A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mandugu zangu Waislam, tuko katika zama ambazo kwamba ni muhimu sana kuwarudia Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam na kurudia mafunzo yao. Tumefika katika zama ambayo ni muhimu sana kushikamana na Qur'an. Nakumbuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, inni tarikun fikum thaqalain kitab Allah wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di. Ametuachia vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlul Bait peke yake. Na katika zama hizi mandugu zangu ambazo tunaishi ndani yake, bila sisi kurudi kwa Qur'ani na bila sisi kurudi kwa nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuangalie hukumu zao na sheria zao, kwa kusema kweli mandugu zangu, tutapotea. Tunasema hivi kwa ajili, tukirudi kwa hadithi ya Imam Ali, anasema Imam Ali kwamba idha waqa'a al-mautu fil fuqaha, yani ikiwa mafuqaha maulama wetu maut watakuwa ni wenye kuyapata, wa dhayat ummatu Muhammadin al-Mustafa as-salata, na wakapoteza umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakapoteza sala, wattabau shahawati, na umma ya Mtume Muhammad wakawa ni wenye kufata shahwa, matamanio yao, yani wanafanya kila kitu kwa matamanio yao, wanavyoona wao, sio inavyoona sheria. Anaendelea Imam Ali anasema waqallatil amanatu, na amana zitakuwa ni chache. Watu wangapi ndugu zangu, kwa upande wako wewe ambao unawaamini? Utapata ni idadi haifiki watu 20. Pengine unajuana na watu 100, lakini utapata kwa watu watano ndiye ambao kwamba unawaamini, ambao kwamba wanaweza kaa na kitu chako. Waqallatil amanat. Anaendelea Imam Ali anasema wakathuratil khianat, na khiana zikawa ni nyingi, watu wakafanyiana khiana, khiana mbalimbali. Mandugu zangu, huyu anamkhini huyu, yule anamkhini yule, huyu ndugu anamkhini ndugu yake, khiana ikawa ni nyingi. Watafakahu bishatmil aba wal ummahat, na kawa ni wenye kufanyiana mizaha kwa kushtumu wazazi wa kiume na wa kike. Kivipi yani? Yani wakawa ni wenye kufanyiana mzaha. Baba yako kiwete, huyu anacheka. Baba yako, mama yako kipofu, huyu anacheka. Yani ikawa ni kutukana mtu, kutukana mzazi wa mwenzake ni kitu cha kawaida kabisa, ambaye kwamba ndo zama ambaye kwamba sisi tunaishi. Wazazi ikawa hawana thamani kwetu. Wa rafa'ul aswati fil masajidi, na wakawa ni wenye kunyanyua sauti fil masajidi, misikitini.
Bil khusumat, kwa vita mbalimbali. Hey, si nataka huyu chama ndo akuwe, hey, si tunataka hivi. Yani katika amri za kidunia ambazo kwamba hazina manfaa. Amri za kidunia zinatolewa kule nje, zinaletwa misikitini, watu wanapigana misikitini. Mandugu zangu, mangapi tunayaona saizi watu wanaswali, mtu anakuja tu anafanya kitu anachofanya msikitini. Waghashau fil bidhaat, na wakawa ni wenye kudanganya na kuingiza ghush, udanganyifu katika bidhaa. Mtu anakuzia kitu anakuambia iko hivi, lakini kumbe si hivyo. Ukienda nyumbani unapata kumbe ni kingine, huwezi rudisha pesa, amekuweka kwa haraj na hakuna vile unaweza rudisha. Mangapi urongo aina ngapi zimejaa katika jamii zetu sisi. Wa aktharu min as-sayiat, na hao hao Waislamu wakakithirisha machafu. Wa aqallu min alhasanat, mema ikawa ni chache. Waswara mataruhum ghaidha, na mvua kwao ikawa hakuna kitu, yani wakakumbwa na ukame ya hali ya juu. Mvua pia ikasema hawa bwana, mimi siwahitaji, tunakauka, tunapigwa na ukame kiasi kikubwa. Kumbe sio sisi kumbe ni matatizo yetu ndio ambayo kwamba inafanya viumbe vingine vinatuogopa. Maana kama mvua ni kiumbe, sasa mpaka mvua yenyewe inatuogopa sisi. Anaendelea, wa waladuhum ghaidha, na pia watakapozaa hawa watoto pia wanakuwa ni balaa katika jamii. Mtoto unamwambia hii hasikii, unamwambia ile hasikii, fanya hivi hasikii. Utafikiri umezaa kitu kingine tofauti kutoka kwa dunia nyingine na kutoka kwa sayari nyingine. Mandugu zangu, ikifika zama hizi inaketi hivi, inshallah tutaendelea na hadithi katika vikao vinavyokuja, lakini tukumbuke kwamba tunaishi katika zama hizi. Turudieni nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, turudieni Qur'an, tuweze kuweka vikao vema katika nyumba yetu na tuhudhurie vikao vema sehemu ambayo kwamba tunasikia kuna vikao, itatufanya turudi katika sera ya imani. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue na waja wema na atuunganishe na waja wema na atujalie tuwe miongoni mwa waja wema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.